Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
La tatu, Said Arafat sana tumekuwa nao tu Algeria, lakini pamoja na kwamba PLO hakuwa na serikali, msaada alionipa siku hiyo mpaka watu walishtuka. Tanzania tulikuwa foreigners hawana pahala pa kununua vyakula, akaanzisha maduka mawili ya duty free, moja Dar es Salaam, moja Arusha, moja Zanzibar, kwa kuomba mimi kwa Arafat. Hayo ni mambo ambayo nimefanya mbali ya kisiasa. Lakini kwenye siasa kwenyewe nimekaa katika vyama vyote hivi, hakuna rekodi yangu mbaya. Watu leo wanajuta, anasema kwa tulimkosea Hamadi, sio sisi alitukosea. Lakini ustahimilivu wangu, na nakupa mfano hai tu, nimekwenda Mtambwe kwa Maalim Seif baada ya kufariki yeye, na kama nilivyokuambia katika saba nibaki peke yangu, nikapita kaburini kwake kwenda kupiga fata, nikakuta pale amejenga chuo. Kwa bahati mbaya kile chuo hakukimaliza, kina wanafunzi chini ya 250, mabanda mawili yamemalizika, matatu hayajamalizika. Nikauliza maalim pale, viongozi wa ACT hawajapita hapa? Sema wamekuja. Hawajasaidia? Naambia hawajasaidia kweli kabisa. Kasikitika sana. Nikamwambia mdogo wangu, baki hapo usiondoke, fanya hesabu ya mabanda na nini kumaliza kiasi gani ndio kumaliza. Akafanya hesabu, na mimi bahati nzuri siku nilipopata pale nilikuwa na 500,000 mkononi, nikampa yule mdogo wangu, chochote utakachoona chaweza kukusaidia kwa ile 500,000 anza nacho. Niletee nikifika Dar es Salaam estimate akaniletea kama milioni 32 hivi. Basi nikapitia marafiki zetu na nini, nikapata haraka haraka, wengine wakanichangia milioni 7, nikampelekea. Nenda kakaangalia ile shule leo. Mwanae juzi Saadi akaenda pale kuiona, hakuamini. Nimemaliza vizuri tu. Nasema kile aliniambia baba, acha katika maisha yako yote kuweka uhasama. Moja kubwa sana. Siku moja kabla Maalim Seif hajafariki, kanipigia simu. Ananiambia, Rashid, naumwa. Mimi na mke wangu tumepata corona. Naomba mambo mawili, unisamehe au tusameheane, lakini pili uniombee dua. Nikamwambia Maalim, mimi nimefundishwa kuto kuacha kitu ndani ya roho yangu. Dakika zangu moja tu. Moja tu, ukishaniambia kitu kikisha kwisha, nitakuombea dua. Lakini la tatu nakuomba, hii simu ulionipigia usinipigie tena. Kwa sababu gani? Unatumia nguvu na huna nguvu. Mimi nitazungumza na watu wa hospitali sasa hivi wakupokee haraka sana. Kwa sababu nilikuwa waziri wa afya Zanzibar. Nilikuwa nishaondoka, lakini nikapiga simu watu pale, akaniambia tumeshajitayarisha kumpokea. Mahali mkafika Mnazi Mmoja, kapokewa pale, akapata nafuu kidogo, akanipigia simu. Akaniambia naendelea vizuri, endelea na dua. Akachukuliwa anapelekwa Mnazi Muhimbili, ananiambia nimeondolewa panapelekwa Muhimbili, naomba dua yako. Maalim kafariki kwa simu ya mwisho mimi na yeye. Kwa hivyo hakuna, mimi sina uhasama na mtu, wala sijui kuweka uhasama hata kidogo, na sitaki kuweka uhasama. Na naombea wenzangu kabisa, katika jambo litatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuacha uhasama na mtu. Nikikoseana ni binadamu, tunakoseana, nimalizika. Na marehemu baba alisema vizuri tu, siasa ni mpira, ni mchezo ulikuwa hauna formula. Akaniambia ni sawa sana Simba na Yanga, kesho inafunga hii, ikifunga usifurahi mpaka ukamaliza maneno, na ikifungwa usilie mpaka machozi yakakutoka damu. Hayo ndio mafanikio yangu, na nashukuru, naendelea na watu wanaheshimu pande zote zote, nazungumza na wote. Juzi nilikuwa na watu wa ACT walikuja nyumbani kunifuata, wataka ushauri. Chadema wanakuja, nani wanakuja, CCM wanakuja. Mimi nipo free kuwasaidia kama Mtanzania, kama mtu ambaye nafikiri kesho na kesho kutwa tunakwenda kwenye Mwenyezi Mungu atatuuliza tumefanya nini, tumetumia nini fursa tuliyopata. Naomba wenzangu waendelee. Lakini Zanzibar tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa. Utamaduni wetu unapotea, utalii umechukua utamaduni wetu, hali yetu si nzuri katika hilo. Hali ya maisha nayo sio nzuri, pamoja na kwamba rais anajitahidi kujenga na kadhalika. Na mimi namshauri jenga, lakini kimesema na mia moja, jambo moja, socialism is rice, rice is socialism. Shibe ndio ujamaa na ujamaa ni shibe. Jenga skyscraper, fanya kila kitu, kama watu hawashibi, shehe, utapata tatizo. Jitahidi kuwashibisha watu, tengeza mazingira watu wapate chakula, tengeza mazingira watu wapate ajira vizuri zaidi. Asanteni sana.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.